Leo yamefanyika maadhimisho ya siku ya walinda amani kitaifa ambayo yamefanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula. AyoTV na millardayo.com imezungumza na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, na hapa ni akizungumza juu ya maadhimisho ya siku ya walinda amani kitaifa.
Kwanza lazima tujivunie Watanzania wanaokwenda kulinda amani kule, lakini pia ni mtu anajitoa, yuko tayari kufa kwa ajili ya watu ambaye sio baba yake, sio mama yake, sio mtoto wake. Ni swala ambalo ni kubwa, zito, lililopita kiasi. Na watu wakienda wakirudi, kuna kitu kingine cha ziada wanakipata. Ukiangalia watu wengi ambao wamepata fursa ya kwenda kulinda amani, kuna mafunzo ya ziada wanayowapata wakati wa uendeshaji wa shughuli zao za msingi kwenye taasisi zao. Ndio maana ukiona hapa, ukiangalia askari wa jeshi, askari wa polisi ambao walipata fursa ya kwenda kule, ni watu ambao wanakuwa na utofauti sana na askari wengine wa kawaida.
Na nini ushauri wako kwa nchi nyingine ili kuiga mfano wa Tanzania?
Tanzania inatajwa sana kama moja ya mfano ambayo ina tunu ya ajabu sana. Wanatushangaa sana, makabila zaidi ya 100 na kitu, lakini tunakuwa hatuko katika migogoro. Wanatushangaa sana. Unakuta nchi zingine za makabila makubwa matatu manne, lakini migogoro ni mikubwa sana. Migogoro sio kitu kizuri, na chanzo cha kuvurugika kwa amani huwa ni migogoro. Migogoro midogo midogo inaanza, inakuwa, inashika kasi, baadaye inachukua sura za kisiasa, sura za kijamii, inachafua kabisa mtiririko wa mwelekeo wa kiuchumi. Watu wanapoteza mwelekeo, watu wana rasilimali za kutosha, watu walikuwa na uwezo, lakini unawakuta wanaishi kwenye mabanda, wanaishi kwenye mahema, wameacha kila kitu, watoto hawasomi, wanawake wanakuwa katika sura ambazo sio za kike tena kwa sababu ya mazingira ambayo ni magumu. Wanaume wako kwenye mazingira magumu. Kwa kweli ni maisha ambayo kusema kweli tusiombee yakaja akatukuta. Ndio maana na waheshimu sana viongozi wa siasa, viongozi wa dini wanapokuwa wanasisitiza sana swala la amani. Sisi tumeona kwa macho yetu.
Kimsingi maadhimisho haya yanarejea kumbukumbu. Huwa mara nyingi tunaadhimisha tarehe 29 mwezi wa 5, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa Umoja wa Mataifa kuidhinisha huduma ya ulinzi wa amani kule Palestina. Kwa wakalithi ile tarehe kwamba iwe tunaadhimisha kila siku. Lakini kikubwa zaidi ni kukumbuka na kuthamini mchango wa walinda amani ambao wamewahi kuhudumu, lakini pamoja na kukumbuka vifo vya walinda amani ambao wamepoteza maisha. Kama ambavyo balozi amesema, tuna watu zaidi ya 4,200 na kitu ambao wamepoteza maisha kwenye ulinzi wa amani, lakini pia jumla tuna watu zaidi ya milioni 1 na kitu ambao wamehudumu ulinzi wa amani. Kwa hiyo huwa ni kama kukumbuka, kuheshimu, kuthamini ule mchango wa watu kujitoa, kwa maana ya mazingira, madhara yanayoweza kujitokeza. Kwa kifupi sana ni hivyo.
Kuna watu waga wakikanta wanasema, ah, bora hata tupigane tu tuwe kama nchi fulani. Unaweza kuzungumza.
Kimsingi amani yetu tunaiona kama si sahihi. Unajua, unaweza ukawaza amani kwa maana ya hujala tu, lakini kiukweli ukienda kwenye field area ukakuta yanayotokea, ukakutana na miili ya watu waliouawa, una feel ile kwamba kumbe nyumbani ni pazuri zaidi. Kwa wanasema sometime ile kutokuwa tunajua upande wa pili kukoje, tunaamini pia upande B unaweza ukawa ni bora zaidi, kwamba bora kinuke tuane. Lakini ukienda Sudani unakuta familia, unakuta nyumba ambavyo zimeisha na unaambiwa ni miaka 20 nyuma. Sasa na watu wanakuambia sasa hivi ni afadhali. Sasa afadhali gani ambao watu awali hakuna mashule, elimu hakuna. Kwa hiyo ni tunasema ni kizazi ambacho unakuta ikitokea vita kitadumu zaidi ya miaka 20, 30 bila kurejea. Chukulieni wenzetu wa Somalia ni zaidi ya miaka 30 sasa, toka mwaka 90 hakuna maisha yale, kwamba unakuta mheshimiwa rais anatawala kama Dar es Salaam tu, lakini ukienda mkoa mwingine kuna mwingine kabisa ambaye anatawala. Kwa hiyo ndio maana tunasema amani yetu tulionayo ni kubwa, tutumie njia ya maridhiano zaidi kufikia miafaka, tusolve migogoro ya kijamii mapema kabla haijawaingiza watu kwenye machungu ambao wanaweza wakatuingiza kwenye vita.